Andika kichwa shukrani. Shukrani. Haleluya. Sema shukrani. Naomba nisikilize jambo hili moja. Mtu yeyote mwenye tabia ya kumshukuru Mungu ni mtu mwenye kutambua thamani ya Mungu ni ipi katika maisha yake. Nimesemaje? Mtu yeyote mwenye tabia ya kumshukuru Mungu kwenye maisha yake ni mtu mwenye kutambua thamani ya Mungu kwenye maisha yake. Maana yake hapo inaenda kinyume kwamba asiyekuwa na tabia ya kumshukuru Mungu, maana yake atambui thamani ya Mungu ni ipi katika maisha yake. Unapomshukuru Mungu, maana yake unapokuwa na tabia, sio tu kumshukuru Mungu mara moja, unapokuwa na tabia ya kumshukuru Mungu, maana yake unajaribu kuonyesha ya kwamba sio akili zangu, sio uwezo wangu, sio chochote nilicho nacho, bali ni wewe ndio unayefanya haya yote. Lakini unapoacha kuwa na tabia ya kumshukuru Mungu kwenye maisha yako, unapokuwa mtu wa malalamiko tu, unapokuwa mtu wa kunungunika tu kila wakati, we mbele za Mungu haunaga tabia ya kumwambia Mungu asante. We kila siku ni mgongo, we kila siku ni kazi, we kila siku ni biashara imeharibika, kila siku ni matatizo tu. Manake wewe sikiliza, hakuna jambo ambalo Mungu hajui juu ya maisha yako. Kwanza naomba niwaambie kitu kimoja. Kila kitu tunachokitaka mbele za Mungu, Mungu anakijua vyema kuliko sisi tunavyojua kile ambacho tunakitaka sisi. Ila tu kuna kanuni ambazo tukizijua machoni pa Mungu zitaturahisishia kupokea kile tunachokitaka. Na katika kanuni mojawapo ya kuweza kumuona Mungu katika maisha yako, jijengee tabia. Jijengee tabia. Wakati mwingine nenda mbele za Mungu, sio tu kumpelekea matatizo. Wakati mwingine nenda mbele za Mungu, mpelekee uzuri wake. Muonyeshe uzuri wake. Muonyeshe zile nguvu zake. Muonyeshe ule uwepo wake. Muonyeshe kwamba hizi nguvu zako ndizo zilizoniinua pale ile siku nilipotaka kuanguka. Muonyeshe kwamba ule uwepo wako tu ulipoonekana pale, nilipokea siku ile uponyaji. Baba, nakushukuru. Sio kwamba ni nguvu zangu zilinisaidia kuvuka pale. Ile wakati nilipoumua karibia na kufa, ni wewe ulishusha mkono wako. Madaktari walinitibu, madaktari walinitibu, lakini madaktari walitumika kuwa chombo. Ukijifunza kuonyesha ya kwamba Mungu ni nani kwenye maisha yako, maana yake unakuwa na moyo nini? Wa shukrani. Na moyo ambao una shukrani ndani yake ni moyo ambao ni rahisi kumuona Mungu, kwa sababu ni moyo ambao, jambo la kwanza, moyo wenye shukrani ni moyo ambao umerelax. Umefanyaje? Unapokuwa mbele za Mungu unafanyaje? Watu wengi ambao wana maombi ya malalamiko na kelele nyingi sana na kilio nyingi sana ni watu ambao wana nini? Wana uchungu. Moyo wenye uchungu hauwezi kuwa na shukrani. Lakini moyo ambao umerelax una furaha. Moyo wenye furaha waweza kumwambia maneno Mungu ambayo yanatoka ndani. Hauwezi kumwambia Mungu na kushukuru. Hauwezi kuwa na tabia ya kumshukuru Mungu wakati wa moyo wako muda wote unakuwa na uchungu. Na moyo wa mtu ambao una tabia ya kuwa na uchungu ni moyo wa mtu ambaye ana tabia ya kuangaliaga tu yale mabaya, yale magumu kwenye maisha yake. Maisha ya mwanadamu niliwahi kuwafundisha ni changamoto mpaka changamoto, changamoto mpaka siku anakufa. Leo Mungu akifanya yote unayotaka, ukiamka kesho kuna changamoto zinazozaliwa kesho. Haleluya. Haleluya. Lakini pia watu ambao wana tabia ya kumshukuru Mungu ni watu ambao wanajaribu kumwonyesha Mungu ya kwamba ni wewe tu, hakunaga mwingine. Watu ambao hawana tabia ya kumshukuru Mungu kwenye maisha yao ni watu ambao wanashirikiana utukufu na Mungu. Umesemaje? Nisikilize na narudia tena kwa mara mbili. Kama una tabia ya kumshukuru Mungu, kwa lugha nyingine rahisi, maana yake wewe unashirikiana utukufu na Mungu. Kwa sababu Mungu anapofanya jambo lolote kwenye maisha yako, anataka umrudishie ule utukufu.
Sasa anapofanya na wakati huo wewe hauwezi kumshukuru yeye, maana yake unachukua utukufu wa kwake. Na Mungu ashirikiane utukufu na mwanadamu. Mungu hana wa kufananisha naye. Mungu hana mbadala yake. Hana wa kupokea cha kwake. Narudia, kama huna tabia ya kumshukuru Mungu kwenye maisha yako, maana yake unakula utukufu na Mungu. Utukufu wa Mungu unakula naye. Mungu hawezi kula sahani moja na mtu. Mungu anakula sahani yake, na sahani yake ni utukufu wake. Haleluya. Haleluya. Narudia tena, mtu asiyekuwa na tabia ya kumpelekea Mungu shukrani, maana ni mtu ambaye anataka kujilinganisha na nani? Na Mungu. Anaona ya kwamba uwezo wake ndio wenye kumsaidia, akili zake ndizo zenye kumsaidia, pesa zake ndizo zenye kumsaidia. Na mtu kama huyo Mungu hayupogo na yeye, kwa sababu Mungu hawezi kukaa mahali palipo na Mungu mwingine. Anasogea ili wewe sasa ambaye ni Mungu mwenye kujitegemea ujitegemewe kama wewe. Unapoacha kumshukuru Mungu, unamwambia Mungu, andika tipa kwa ndio. Ninapoacha kumshukuru Mungu, najaribu kumwambia Mungu ya kwamba, ni mimi na wajomba zangu na bibi zangu ndio tumefanya jambo hili. Haleluya. Mwanga sentensi kidogo ngumu sana. Ninapoacha kufanyaje? Ninapoacha kumshukuru Mungu, najaribu kumuonyesha Mungu ya kwamba ni mimi na akili zangu na ndugu zangu na marafiki zangu na wajomba zangu na bibi zangu na babu zangu ndio tumeweza kufanya jambo hili. Ni wewe na wajomba zako na babu zako na bibi zako, malizia hapo. Ndio tumeweza kufanya hivyo. Mfano leo ni siku ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka wetu wote 2000 na ngapi? Kwa ajili ya mwaka wetu 2000 na ngapi jamani, watu wa Yesu? Hakuna mtu ambaye hana kitu ambacho Mungu amemfanyia. Hana nini? Kama hajakufanyia kwenye uchumi, kwenye afya lazima alikutetea. Kama hajakufanyia kwenye afya yako, basi hata kwenye ndoa basi alikutetea. Kama kwenye ndoa hakufanya, basi kwa watoto wako alikupigania. Kama hakukupigania kwa watoto wako, basi hata uhai ulionao mpaka leo hauna. Hapa kwenye kumshukuru Mungu hakuna mtu ambaye anaweza akaepuka. Hakuna mtu anaweza kufanyaje? Hakuna mtu mwenye kuweza kuepuka. Kila mmoja kuna jambo ambalo Mungu amemfanyia. Na ndio maana leo tumeitenga. Angalia, tutakuwa na ibada mbili za kumshukuru Mungu. Tunayo leo na Jumapili inakuja tunayo pia. Leo tunamshukuru Mungu kwa kumaliza mwaka, na tutakuwa na ibada ya kumshukuru Mungu kwa kuanza mwaka. Nimesikia makofi kidogo ya watu wa hapa. Ni kama pia madhabahu. Angalia, kama sintaweza kutengeneza ibada kama hii hapa, maana yake najaribu kuonyesha pia mbingu ya kwamba hapa anayefanyaga ni Franki, sio Mungu. Leo tunapoungana pamoja kumshukuru Mungu, tunajaribu kumwonyesha ya kwamba Mungu, wewe tu ndio umesimama kwenye madhabahu. Nabii Franki ni mtumishi wako, umemtumia kama chombo, nasi tumepokea unabii, nasi tumepokea kufunguliwa, nasi tumepokea uponyaji. Pokea sifa, pokea heshima, vyote vya kustahili wewe. Fungua kitabu cha Samuel wa pili. Ralado shantalava. Nataka tumwambie Mungu leo neno moja. Na pia angalia, andika sentensi nyingine kabla hujasoma hii hapa. Unapomshukuru Mungu, unapomshukuru Mungu, maana yake nampa Mungu nafasi nyingine zaidi. Maana yake nampa Mungu nafasi nyingine zaidi ya kufanya yaliyo makubwa zaidi katika maisha yangu. Unampa Mungu nafasi. Mfano tunapomshukuru Mungu katika mwaka 2024, maana yake tunampa nafasi ya 2025 haikamate vizuri kwa ajili ya maisha yetu. Haleluya. Niwape siri leo.
Unaposikia ibada ya kumshukuru Mungu, acha kila kitu siku, hata kama una safari ya kwenda wapi, achana nayo, nenda kwenye ibada. Leo niwape siri moja ambayo watu wengi hamjaelewaga. Mnajua wengi kufunga hapo na kuomba na utakuwa na matokeo makubwa. Lakini niwaambie kitu kimoja, unapojifunza kuwa na moyo kumshukuru Mungu, unaiambia mbingu ikae juu ya maisha yako. Kwa sababu mbingu na jeshi lote linajua kuna mtu mwenye kujua thamani ya kwetu. Lazima tuende tukafanye na zaidi ili aturudishie utukufu maradufu. Ni sawa na mtu ambaye unamsaidia, alafu baada ya kumsaidia anaonyesha moyo wa kushukrani, anaonyesha moyo wa kuthamini kile ulichomsaidia. Kama ilikuwa ni kidogo akazalisha kikubwa, akaja akashukuru kwa upendo. Nakwambia hata kama ulikuwa hujapanga kumpa, utamuongezea. Utamuongezea. Siku akipata shida, siku akifanyaje? Akipata shida akija kwako, unafanya haraka kwa sababu unajua moyo wake ulivyo. Na pia kuna kitu cha kujifunza hapa. Kuna watu wengi tumesaidiwa kwenye maisha yetu. Hatujui kuwa na moyo kwa kuwashukuru wale watu. Kazi yetu tu kuwasema wale watu. Nacho kitu nilichokujifunza, kama huwezi kumshukuru mwanadamu mwenzako pia anayekufanyia jambo jema, hata Mungu, hiyo shukrani yako ni unafiki. Kwa sababu angalia, upendo pia upimwa na vitu vidogo. Mara ngapi umesaidiwa na wale waliokusaidia? Hata unanitazama. Mara ngapi umesaidiwa? Ni lini uliwahi kwenda kumshukuru? Hatumshukuru mtu kwa sababu ni Mungu. Tunajaribu kuonyesha moyo wa shukrani. Unapokuwa na moyo wa shukrani, unajaribu kuonyesha ya kwamba kile ulichofanyiwa ni cha thamani sana. Mara ngapi tumesaidiwa? Mara ngapi tumesaidiwa mitaji? Mara ngapi tumesaidiwa kusomeshwa? Mara ngapi tumesaidiwa mahitaji mbalimbali? Kibaya zaidi, yaani wanadamu sisi ni watu wa ajabu sana. Na mimi kuna kitu nimewahi kujifunza kwenye maisha yangu na natembeaga nayo. Mimi nimejifunza kuangaliaga wema sana wa mtu kuliko ubaya. Wengi wetu tumefanyiwa, lakini yale tuliofanyiwa linakuja kutokea jambo hili moja linaharibu yote. Mtu ambaye anaharibiwa na jambo moja, unaanza kumsema yule mtu anayekusaidia, wewe mbingu hazikufai. Na mbingu haziwezi kuleta msaada kwako, hata kama ni mlokole, hata kama ni mchungaji. Nakwambia kweli. Kwa sababu kama utaweza kuwa na moyo wa kumshukuru huyu ambaye unamuona, huyo usiyemuona, huyo usiyemuona, kama huwezi kusema asante kwa huyu ambaye anakupa kitu kidogo, je, huyo Mungu ambaye unasema ndio unayemuomba, hata siku ukienda kushukuru kwake ni unafiki. Unajua pia shukrani huanzia na sisi wenyewe. Mara ngapi tumefanyiwa mambo mazuri kwenye maisha yetu? Mara ngapi tulikwenda kurudi kwa hao watu tukamwambia asante? Hatuwasujudu. Sasa mimi siwezi kumwabudu mtu. Hakuna mwanadamu anayeweza kuabudiwa. Ila moyo wako wa shukrani kwa huyo mwanadamu mwenzako ni kipimo kwamba kwa Mungu waweza kuwa na ushukrani ya dhati. Wanadamu wengi ni kilio uaga tu. Mwanadamu utampa kuku, utampa chips sasa hivi, utampa kila chakula chochote. Atakula, atashukuru, atakula, atakusifia sana. Akitoka hapo kesho, akija kesho kutwa akiwa na njaa, ukimnyima chakula, akamwambia sina chakula leo, anakutukana. Na ndio maana hatuna tabia ya kumshukuru Mungu. Kwa sababu hata sisi wenyewe katika yale tunayofanyia kwenye maisha yetu hatushukurugu. Mtu ambaye angalia, angalia, angalia sana sana, angalia watu ambao ukiwapa kidogo wanashukuru, hata mbele za Mungu ni watu ambao kila wakati wanamshukuru Mungu. Watu wengi hatuna tabia hii. Watu wengi, angalia mfano hapa, Mungu amenitumia kuwaponya wengi sivyo kwa kawaida. Lakini ni wangapi wamekuja kumshukuru Mungu? Ni wangapi wamekuja hata kumwambia Mungu asante? Ni wachache. Wengine wameondoka. Wakishapigwa na matatizo ndio utawaona. Fungua kitabu cha nani? Samuel ngapi? Samuel pili anasemaje? Pili 6:14. Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote. Na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani.
Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakalileta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana. Akamdharau moyoni mwake. Wakaliingiza sanduku la Bwana na kuliweka mahali pake katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. Naye Daudi akatoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Kisha Daudi alipokwisha kutoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani, akawabariki watu kwa jina la Bwana wa majeshi. Akawagaia watu wote, mkutano wote wa Israeli, wanaume kwa wanawake. Sikiliza, hakuna ibada ninayothamini mimi kama hii hapa. Ningetarajia leo kanisa zima na kujaa mpaka kule mpaka kila mahali wangekuwa na ufahamu, kusingekuwa na sehemu ya kukanyaga leo watu hapa. Lakini watu wengi hawana hichi kitu. Watu wengi tunataka tu kuombewa, tunataka tu kutabiriwa. Daudi alipokumbuka alipotolewa na Mungu, nisikilize, Daudi alipokumbuka Mungu alipomtoa, Daudi alikumbuka ya kwamba alikuwa ni mchunga kondoo. Mungu akamtuma nabii wake Samuel kwenda kumpaka mafuta kuwa nani? Kuwa mfalme. Alipokumbuka vita ambavyo Mungu amempigania na kumshindia vingi vigumu sana vya mauti, Biblia inasema alicheza. Hiyo sio cheza, hujacheza. Unacheza ndio wengine. Biblia inasema Daudi, angalia, walikuwa na yale mavazi kama majoho yale ya kufunga na nini yale. Biblia inasema alicheza mpaka nguo ikashuka. Ni mfalme, ni rais wa nchi. Hakujali cheo alicho nacho. Shida ya watu wengi, hatuna tabia ya kumshukuru Mungu kwa sababu ni watu ambao wengi huwa tunatazama matatizo mengi tulio nayo na tunayopitia. Hakuna wakati ambapo akili yako unaweza ukaipa nafasi ya kukumbuka mema ambayo Mungu amefanya. Muda wote akili yako kwenye kutafakari yale magumu. Akili yako iko kwenye kutafakari yale magonjwa. Akili yako inakuwa kwenye kutafakari yale matatizo. Huwezi kumtukuza Mungu. Huwezi kuwa na moyo wa shukrani. Daudi alikumbuka, alikumbuka, alikumbuka mema. Alikumbuka Mungu alivyomtetea. Alipokumbuka moyo wake, sema moyo wake. Gusa mwenzako mwambie moyo wa Daudi. Mwambie uwe na moyo wa Daudi leo. Alipokumbuka, nisikilize, alipokumbuka Mungu alipomtetea na kumpigania katika mengi. Hakuna mtu ambaye katika huu mwaka Mungu hakumtetea. Kila mmoja kuna sehemu Mungu alimtetea. Nimesikia amina ya mtu mmoja kule. Kila mmoja kuna mtu ana kitu ambacho Mungu alimtetea nacho. Kuna wengine mwaka huu wote hata kama tuliumwa lakini hatukulazwa. Kuna wengine tulilazwa lakini pamoja na kulazwa tulitoka hospitalini tukiwa wazima. Kuna wengine ulilazwa nao lakini walikufa pale ukiwa unawashuhudia. Wewe ukatoka ukiwa mzima. Biblia inasema Daudi akacheza alipokumbuka Mungu alipomtoa. Alicheza kama kichaa. Kichwa chake kiliama. Hakuangalia yuko katikati ya watu, yeye ni mheshimiwa. Hakukumbuka cheo chake. Hakuangalia kitambi alichonacho asije akavuruga kitambi. Hakuangalia suti aliyoivaa. Alijivuruga mbele za Bwana. Mtu ambaye anajua thamani ya Mungu kwenye maisha yake. Tunapofika katika eneo la kumshukuru Mungu, moyo wake unafunguka, kwa sababu anajua haufunguki kwa nani? Kwa mwanadamu. Unafunguka kwa Mungu anayetendea katika yote. Biblia inasema Daudi akacheza. Anacheza Mikali anacheka, huyu leo amechanganyikiwa huyu. Amechanganyikiwa kwa sababu wewe Mikali, kwa baba yako si ulikuwa unakula na kunywa? Wewe si mtoto wa mfalme? Wewe hujui nilikotoka. Unajua, sikiliza, usijilinganishe maisha yako na mtu mwingine.
Na ndio maana pia ukishakuwa unamwamini Mungu, jifunze kumwamini Mungu na kumwishia, na usijifunze Mungu wako mtu akupangie namna gani ya kumwabudu. Mikali yeye amekaa kwenye nyumba ya kifahari, anakula bata, hajui ziki, hajui shida, yeye hajui kuumwa. Kama angalia, kama leo watu wangelikuwa na ufahamu wengi, umekuja hapo, barikiwe. Barikiwe. Kuna watu kwenye familia kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 wao ni magonjwa tu. Baba akiumwa, mama anapokea mwezi unaokuja wa pili, mwezi unaokuja watoto, mwezi unaokuja sijui nani, mwezi mpaka mwezi wa 12 wote tunaisha, ni hospitali tu. Ukijua ya kwamba ni nani anayesimama na maisha yako unapofika katika kumshukuru yeye, moyo wako, sema moyo, kama ni kumsifu yeye, kama ni kufanyaje? Kama ni kumsifu nani? Utamsifu sana. Kama ni kucheza, utacheza kama una kichaa. Kama ni kumwabudu, moyo wako wote utamimina kwake. Narudia. Narudia. Kila baada ya muda, Mungu anisaidie. Tunapoenda 2025, nikumbushe nyinyi ambao mko karibu yangu, ni kila baada ya muda, isipite miezi miwili, tujae na ibada ya shukrani. Hawataki wasiotaka, wanataka tu unabii na kufunguliwa, hakuna shida. Wewe wao waondoke, wasije kwa tunajesia madhabahu yetu. Tuijaze madhabahu yetu na sifa. Tuijaze madhabahu yetu na moyo wa shukrani. Tuone mbingu zitakavyofunguka kwenye maisha yetu. Hebu soma kidogo. Kwa maana fadhili zake
Zadumu
milele na milele. Amina. Angalia, Zaburi anasemaje? Ya 136. Daudi anasemaje kwenye Zaburi ya 136? Anasema aliyetukumbuka katika unyonge wetu. Shukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake. Aliyetukumbuka katika unyonge wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akatuokoa na watesi wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kila chenye mwili akipa chakula, mwaka mzima haujakosa chakula. Kama ulilala njaa ni siku moja, siku mbili, na hata kama ulilala njaa, njaa haikukuua. Aliyetupa kazi, kwa maana fadhili zake. Hata kama hajakupa kazi, lakini bado unaishi, kwa maana. Hata kama biashara imefanikiwa, kwa maana. Hata kama biashara imeleta hasara, kwa maana. Shukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tuketi. Maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Nasema asante.
Nasema asante kwa